Kumekucha, kumekucha, kumekucha mtazamaji. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakiwa wameandamana naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga, Bi Martha Karua, Jeremiah Kioni wameweza kutua upande wa Ngong Racecourse, mahala ambapo chama cha Jubilee kitakuja kufanya ama kinaendelea kufanya mkutano wao siku ya leo ya Jumatatu tarehe 22 mwaka wa 2023 mwezi wa 5. Rais mstaafu pamoja na muungano wake wameweza kulakiwa na umati mkubwa ambao ulikuwa unawategea njiani na kuweza kuwasalimia kabla ya kuweza kuingia kwenye mahala ambapo ama kwenye jumba ambalo wanapaswa kuweza kufanya mkutano upande wa Ngong Racecourse. Kumbuka kwamba rais huyo mstaafu aliweza kuhamisha mahala wangefanyia mkutano wao kutoka Bomas of Kenya kuelekea upande wa Ngong Racecourse baada ya kuweza kunyimwa kibali cha kuweza kuandaa mkutano wao upande wa Bomas of Kenya kwa kile ambacho kiliweza kusemekana kwamba jumba la Bomas lilikuwa linafanywa ukarabati. Rais huyo mstaafu pamoja na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wameweza kuandamana kama kumbi kumbi waliweza kuitisha mkutano huo wa chama cha Jubilee ili kuja kutatua ule mzozo ambao unaendelea ndani ya chama hicho na kuweza kuhakikisha kwamba wanaunda sheria ambazo zitakuwa zina govern chama hicho na kuweza kuhakikisha kwamba chama hicho kinasimama imara. Kumbuka kwamba gazeti la Taifa Leo liliweza kufichua kwamba Rais William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba anapiga chama hicho cha Jubilee vita na kuweza kuhakikisha kwamba hamna chama ambacho kitampea ushindani mkali kutoka Mlima Kenya ifikapo mwaka 2027 kipindi cha uchaguzi ambapo atakuwa anatafuta duru ya pili ya uongozi.
Haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha.